Huwa anafuatilia agano lake sana,
Na Enoki gosora nare endagano yaye wiki bukuru.
hawezi kosa kutimiza jinsi ameahidi.
Takanga konga kuhikirania kebuli kunyora arusire ndagano.
Wakati Ibrahim amesikia, ametii sauti ya Mungu,
Enkageno Ibrahimu aigure na akaigwere ngamba y'Enoki.
Mungu amemwita Ibrahim akiwa katika nyumba ya baba yake ambaye alikuwa anaitwa Tera.
Enoki akamwigwa Ibrahimu akamubirikira kurwa ku nyumba ya sababu nari kubirikira Tera.
Kabla Mungu hajafanya agano na Ibrahim, ilibidi amwambie Ibrahim ahame kutoka nyumba ya baba yake.
Kabure Enoki ataratura endagano na Ibrahimu namutebiri gang'anya kurwa ku nyumba ya sawabu.
Maana kabla alipokuwa ameishi kwa baba yake,
Iga nkagana nyore amenyere hari sawabu.
kuna maagano, kuna miungu walikuwa nayo katika nyumba yao.
Ichindagano nchiho na ibinoku imbiho bino barenge nabyo ku nyumba ya sawabu.
Mzee Tera alikuwa ni mtu wa kuabudu miungu fulani.
Omogaka Tera nomonto narenge orare gosengiri binoku nyaborere.
Sasa Mungu akawa amependezwa na moyo wa Ibrahim,
Sibame Enoki nkanyora ategeri ibu nomoyo wa Ibrahimu.
ndo anamwambia habari za kuhama unaposoma Mwanzo 21.
Oya ari kumutebia kuhusu kuitagera okong'anya norasoma gutanga 21.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ili Mungu aweze kufanya na sisi agano,
Iga mang'ana ngaho gari Enoki agakora na baitu endagano.
yapo mambo ambayo tunapasa kuhama, kuyaacha.
Amang'ana ngaho gano garingi gatong'anye tugatige.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla, kwa nini Mungu, jiulize, kwa nini Mungu hajafanya agano na Ibrahimu kabla Ibrahimu kuhama?
Wiburi giganki Enoki atakora endagano na Ibrahimu kabure Ibrahimu atarang'anya.
Ibrahimu Mungu alipomtokea akamwambia, Ibrahimu akarudi akaambia baba yake, nimesikia sauti, Mungu ananiambia nihame.
Enkage Enoki asomachire nawe agatebia sawabu ganigure ngamba iga nigang'anye.
Ibrahimu wakati amemwambia ndugu zake, baba yake, wakasema ni Mungu gani huyu amekuita huyu?
Enkagera Ibrahimu atebi akamwigania Enoki angeye kyo yakubirikie.
Ukumbuke wakati huo Ibrahimu hakuwa na mtoto.
Ohenduki nkage Ibrahimu taringe no mwana.
Sasa wakaanza kumpigia Ibrahimu, anamwambia kama Mungu gani huyu, si angekubariki kwanza basi mtoto
Enoki enkage no ahikire ayo namutebiriga Enoki angeye kyo gaki atakuhayo mwana kwanza.
ndio useme basi amekubariki.
Neho gambiga bono mbe agwitabi.
Ibrahimu yeye akasema mimi nimesikia sauti.
Ibrahimu akagambika unini gure ngamba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umetii sauti ya Mungu ukafanya kile ambacho Mungu anataka, Mungu sasa atafanya kile unachotaka wewe.
Enkage no wigwiriye ngamba yenoku. Ukorekere Enoku agutuna. Enoku nawe narakore na urungutu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ufanye kile Mungu anachotaka ufanye.
Kwanza utange ukorekere Enoku agutuni.
Hitaji lako sasa Mungu atalifanya.
Irituna na abana be Enoku ikinarare kore.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu anaweka agano na Ibrahimu.
Bona be Enoku agatura enda
Mimi agano langu nimefanya nawe,
Mimi agano langu nimefanya. Sasa Ibrahimu alipokuwa amekubali, Mungu anafanya na yeye agano.
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Mungu anamwambia Ibrahimu, utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa Abraham,
Jina lako sasa Abraham, wakati hajabarikiwa alikuwa anaitwa Abraham. Tufundisha nini?
nkiki gutwige.
Wakati tumekubali Mungu, wakati tumekubali Mungu afanye agano na sisi,
Enkage no witabiriye Enoku. Enkage no witabiriye Enoku akora endagano nowe.
kuna vitu Mungu lazima abadilishe.
Ibito byobiri Enoku kuhika honchore.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia hutaitwa Abraham, utaitwa ni Ibrahim.
Akamutebi gatorabirikirwa Abraham norabirikirwa Ibrahim.
Endelea, ngoja usikie tena agano hizo ambazo anafanya naye tena. Eti sasa nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuulize kama unaelewa Biblia.
Tigakubure. Ndanyora sisurimu.
Wakati Mungu anamfanya, anazungumza na Ibrahim kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi, anamaanisha nini wewe?
Enkage Enoku Asumachire na Ibrahimu akamutebia norabu omonene wa mahamate amani Na uruiburo runene.
na uzao mwingi. Na wakati huo Mungu amempa mtoto wangapi? Amempa watoto wangapi?
Hajampa.
Hajampa watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anazungumza, anaweza aseme neno leo
Iga Enoku aratura asumache ng'ana rero
lije kuhappen baada ya muda fulani.
Liche gukorekane baada yenga kinya burebe.
Bora wewe, kwa nini weka agano? Mungu anatembea katika agano,
Iga wuta tore ndagano Enoku kugenda are kundagano.
na kila ambacho Mungu amesema hawezi kosa kutimiza.
Iga na kiri Enoku agambire Takanga kugikirania.
Mara nyingi nauliza watu, maombi uliyoyaomba muda ulioenda
Iga hari karuni andaburi abantu. Iga masabi gari wasabire
ama miaka iliyopita, yawezekana unaona jibu lake leo ama jana uliyaona.
Usemeke gege. Handi utukire unyori riburi lyo rero gusicho.
Mungu hawezi kupoteza kila alichokuahidia.
Iga Enoku tagatabuta kiraragaine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine Mungu anaweza akakuonyesha maono makubwa
Iga hande Enoku aratura korokia mamaho manene Iga kuhuduma
katika huduma, ukashindwa. Wakati wa Mungu anazungumza na wewe, huduma hata haujaianza.
Iga ikage Enoku agusumachana hata tora wansambe memo Enoku akorokirie.
Unaambia watu Mungu amenionyesha nikihudumu, nikiwa na huduma kubwa.
Iga uratebia batu iga nari ndotire Enoku anyorokire iga ni huduma enene.
Watu wengine sema Mungu gani?
Abandi babara
Mbona hata haujaanza hata kuimba tu?
Iga bona totaratanga kubina.
Mungu ametangulia kuona chenye kitakuwa,
Enoku atangatire kumaha kire kirara.
sasa analithibitisha kwako
Bono mera ryoroki haruara rihikirana
kama agano ukumbuke.
Kama endagano uhituke.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea, nasemaje?
Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwa Ibrahim.
Nenda gukora kibare kinene na abagambi bararichaka kuruharuwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inaenda inafika mwisho, yule mtu ambaye aliambiwa atafanywa kuwa taifa kubwa,
Bono mbegeye ihikire umusokerio. Igo omuntu oratebwa narakora buri kibare kinene.
Mungu anampa mtoto mmoja.
Iga Enoku aramuhumora Umwe bene.
Na ukumbuke Mungu amemwambia uzao wako utakuwa mwingi.
Uhituke iga Enoku namutebire rwiburo rondo rabo runene.
Wakati Mungu anazungumza kwa Ibrahim,
Roro. Ekagere Enoku ari gusumacha hari Ibrahimu
anamaanisha kizazi kingine kilicho mbele.
Aratubinani rwiburo rundi runo ruringe mbere.
Mungu anaweza sema atakubariki wewe,
Enoku araturagambira aragwitabiriwe.
kumbe baraka zinakuja kwa watoto wako.
Kumbe amaitabiro garacha ku bana bao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza sema atakufanya taifa,
Enoku aratura agutebigano arakubika kibare kinene.
kumbe anasema nitamfanya mtoto wako kuwa taifa kubwa.
Kumbe nyore nigakugambigana arakora omwana wawe kibare kinene.
Maana anamwambia Ibrahimu kwamba nitakubariki mpaka kizazi cha nne.
Aratebiri Ibrahimu nenda gwitabiri bakuru iburo rokana.
Wakati tumejua Mungu, tuko kanisani,
Ekagera tumusisi oye Enoku na turinge kanisa.
kuna vitu tunaumba kwa watoto wetu.
Ibintu byobira tugutema ku bana baitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumjua Mungu si faida yako mwenyewe.
Iga kumusisore Enoku itubuya bwa umwene.
Mungu anafuatilia agano.
Enoku ingosora nare endagano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Endagano ni n'oburito bukono.
Wakati umeweka agano na Mungu,
Enkage no tore endagano ne Enoku.
hilo neno haliwezi kupita.
Igeng'ani yote kahetara.
Lazima Mungu alifuatilie.
Kuhika Enoku agisorana.
Ndio naona wakati tunaomba, wakati mwingine
Kyukuma hari karu kagena tugosasama.
ni agano gani Mungu alizungumza,
Nendagano ki Enoku asumache.
unasimama kwayo, unakumbusha Mungu, Mungu kumbuka jinsi umesema katika agano lako.
Wimera haliyo. Uhituke Enoku igahe Enoku itahituka kebiri wasumachire ku ndagano yake.
Sasa wakati Mungu alikuwa anazungumza na Ibrahim, sasa
Enkage Enoku ari gusumacha na Ibrahimu.
anamwambia utakuwa taifa,
Akamutebigano rabeke bari kinene.
baba wa mataifa mengi.
Igo omugaka w'ibibari byaro.
Na leo hii ukifuatilia ni uzao wa Ibrahimu.
Na rero runo hano rasorana n'uruiburo rwa Ibrahimu.
Maana baada ya Mungu amempa Ibrahimu kijana Isaka,
Igabande Enoku amuha Ibrahimu mumura arabikuga Isaka.
Isaka aliweza kuzaa.
Isaka natore kwibura.
Ndio sasa uelewe, wakati Mungu anaweka agano na wana wake,
Iganiho bono sisore. Enkagira Enoku agutore endagano n'abana baye.
Hata na kizazi chetu.
Igara turi ndagano hata n'urwiburo rwaitu.
Sasa ule uzao ambao Mungu alimwambia Ibrahim,
Iguru iburo rura Enoku atebire Ibrahimu.
leo ukienda kuona dunia umekuwa taifa.
Igana yakoma hekebara keba ekebara kenene.
Na unaporudi nyuma katika historia
Igana walinganyuma ku historia n'urwiburo rwa Ibrahimu.
ni uzao wa Ibrahim. Unaelewa hivyo Madi?
Urasisora buyo mati kebuyo.
Ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati Mungu Yakobo amekutana na malaika,
Igekageno Yakobo asikaire n'abamalaika,
jina lake lilibadilishwa akaitwa Israel.
irina rende honchori akabirikirwa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yakobo, jina lingine anaitwa Israel,
Irina la Yakobo irina rabirikirwa Israeli.
ambao sisi ni wana wa Israel.
Iga hara baito turingia abana ba Israeli.
Sasa imekuwa familia kubwa.
Iga robo yabikenene.
Ni agano ambalo Mungu alizungumza na Ibrahim.
Nendagano neno kwasumachire na Ibrahim.
Kwa hivyo agano la Mungu, Mungu hulifuatilia sana.
Iga endagano yino kwino kwikugisora nari buku.
Sasa nataka kukuonyesha agano kwa la wanadamu.
Iga ngaturakoroki endagano ya abana baba.
Na wakati Yakobo na Labani mjomba wake,
Enkageno Yakobo na Labani mame wabo.
imefika wakati Yakobo anataka kuondoka kwa mjomba wake aende na wake zake na watoto wao,
Hahikire hale Yakobo ari gutuna kurichoka kurwa mame wabo
na wake na mifugo.
na bakungu bae na ichitugo.
Mungu Labani anamwambia Yakobo, unapoenda na watoto wangu usiende kuwatesa.
Labani akamutebiga no kurichoka na abana bane utakaya kubairiria.
Lakini ilipofika mbele, unakumbuka Yakobo alimtesa Lea.
Hanora yahikire mbele Yakobo nage yakamusumbura Lea.
Ni nini kilichofanyika kwa Lea Raheli?
Ngitiki kebai hari Raeli.
Wale ambao wanasoma, nani alipata mtoto wa kwanza? Watu sasa historia sasa, kumbe historia inasumbua. Sasa wakati Yakobo ama Jacob amemtesa Lea, maana alikuwa anampenda Raheli,
Enkage no Yakobo atesire Lea mara nyina hanchire Raeli.
tumbo la Raheli liliweza kufungwa.
Igenda ya Raeli yaturi kubohwa.
Raheli yule ambaye alikuwa hajapendwa, yeye ndio alipata mtoto kwanza, watoto.
Na orantanya ya hanchirwe. Iga weni wanyoria abana kwanza.
Maana amekuwa ameenda kinyume na agano ambalo wameweka na baba mkwe wake.
Iga agi inyuma yendagano no batore na sobiara wabo.
Sasa agano lina nguvu sana.
Iga endagano ni chinguru bukungu.
Mnaweza kutana watu wawili mkaweka agano
Muratora musika n'abantu babiri muture endagano.
na Mungu akafuatilia lile agano sana.
Nino kwasora n'endagano era bukungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agano lina uzito sana.
Endagano ni uburito bukungu.
Sasa hata katika maisha yetu sisi kuna watu unapata anaweka agano na Mungu,
Iga hata kwimenya lya itobe. Omuntu kunyorora ature endagano nino.
anamwambia Mungu, Mungu ukinisaidia
Iga inoku hano ranture.
nitasimama, nitadumu katika wokovu.
Nenda imire wiki kubuituria.
Mtu huyu akienda afike sehemu anaacha wokovu.
Omuntu uyu hana yegwa hika hasi ati kubuituria.
Ni nini huwa kinatokea kwa mtu ambaye alikuwa ni Mkristo akirudi nyuma? Ni nini mnaonaga?
Ngitiki kurichoka ku muntu na nyore ituria na ngitiki muko mali kumulichoka.
Anakuwa vizuri kweli?
Kubali buya.
Kama yule alikuwa anahubiri akarudi nyuma, anakuwaje? Kichaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana agano aliloliweka
Iga mane ndagano ino atu.
ameshindwa kulitimiza.
Akakuhikirania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri wakati umeweka agano na Mungu,
Iga mbuye kage no tore ndagano neno.
Mungu halisahau, haiwezi kafutika, maana mulishaliweka.
Ino kwitakweba. Tikahutika. Mana mbe waisa gutura.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na agano walikuwa nyuma, walikuwa naweka agano, wanalithibitisha kwa damu mara nyingi.
Iga bagaturi chindagano bahikirania kumanyinga harikaru.
Ndio maana unaona mtu anayeenda kwa mganga, ili mganga afanye lile agano thabiti.
Kyokuma muntu nakuya kumuchiri. Iga kori omuga muchiri urahikirania ndagano irabuya.
Nafikiri si ajabu wale wameenda kwa waganga, unaitisha upeleke kuku,
Iga harikaru bana baye kubachiri kubirekera baiga bahichi ngoko.
mwingine anakuitisha upeleke mbuzi,
Onde agotebi gatarenti mburi.
mwingine anakuitisha upeleke kondoo.
Onde agotebi gatarenti ng'ondi.
Sasa yule mnyama unayempeleka anachinjwa na ile damu inakomaza yale maagano.
Iga bone tugwira okuhira. Ayagogo. Namanyinga gara. Iga gaimia bono mbe chindagano chira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa damu inafanya lile agano linakuwa thabiti.
Iga sasa manyinga gakora
Yale ambayo unakuta mganga amesema, mumelithibitisha kulifanya agano idhabiti kupitia kwa damu.
Igagara omuchiri agambire. Iga muri kore muri tori na rigoti rigukuheta na manyinga.
Ndio unaona mambo yanaanza kubadilika, unaanza kushindwa ni nini inaendelea.
Bono maha mang'ana gatangire kwihonchora. Ugasa gukiriwe kana kigikugendere.
Kumbe kuna kitu ulienda ukafanya
Kumbe gintu kiho kino wagiye ugakora.
agano.
Endagano.
Watu wengine maisha yanaweza kuyumba,
Abantu bamwiri menyerera esare tubatora.
ukapata kabla hujazaliwa wazazi wako waliweka agano fulani,
Unyorane kabura utaraibura abaiburi batore endagano nyamwene.
na wewe hukuelewa ni agano gani waliliweka,
Na watu wasisoyigana endagano yange yekere batora.
ili ukaweze kulivunja.
Igotore kubuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Agano lina nguvu sana.
Endagano nini chinguru bukongo.
Asubuhi ya leo katika somo hili, ni nini nataka uelewe?
Ikirero gwisomorero. Ndatunosisore.
Kwamba Mungu hufuatilia agano sana
Ige no kwikosora nane endagano bukongo.
katika maisha tunayoishi.
Kuimenya rire tumenyere.
Agano ni muhimu sana.
Endagano ni nkumahe bukongo.
Ni nini labda uliweka na Mungu lakini ukashindwa kulitimiza?
Ngitiki wature ni no. Ugakirwa kuhikirania.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine unaweza ukakaa maisha mtu akafikiri inawezekana huyu karogo. Hapana, kuna kitu uliahidiana na Mungu.
Oratoro menyiri menya bantu baburira gose warogere unyore nkiho kiri wahikiranga kuhikirania ni nokwe.
Mungu akiweka agano na wanadamu,
Tumahe nokwe aratore endagano no mwana w'omuntu.
nimekuonyesha mwanadamu akiweka agano na mwanadamu
Nkorokiri omwana w'omuntu aratore endagano no mwana w'omuntu.
na agano ni nini.
Na endagano ngitiki.
Sasa acha uone lile agano ambalo Mungu anaweka na mwanadamu.
Tiga sasa omahe endagano ere nokwe agotura no mwana w'omuntu.
Tuone Mwanzo 2:15,
Ogotanga 2:15.
kabla Adam na Hawa hawajaanguka katika dhambi.
Kabla Adamu na Hawa bataragwa na Safira mbanya hari kiri gukonga kuba n'ikibisiri kimwe ky'abantu babiri.
Wameuza kiwanja ambacho ni chao,
Baguriye kiwanza kino keringike.
wanaleta kanisani, wakapanga.
Barentere kanisa.
Nafikiri mama ndo alimwambia punguza hela kidogo, hizi ni nyingi.
Bagasemiane manyiri kumukungu no amutebi gatatu eni chimbiria chino ni chinche.
Sasa mzee ndo alitangulia kupeleka.
Umugakane watanganira.
Akafika madhabahuni akaulizwa,
Akahika koma kingi akabulibwa.
Anania, hii ndio fungo mumeuza yote?
Anania. Iga eno ni riri ng'enga riri muguri ryonse.
Ni hizi tu.
Ndiyo bene.
Petro akamwambia, kwa nini Roho ameingiza ukora ndani ya moyo wako?
Petro akamutebiga iganki ikihwe gisohirie oborongo munsi y'omoyo go.
Kusikia hivyo akaanguka akafa.
Ukwigwa buyu bene. Akagwa hansi agakwa.
Biblia inasema kwamba vijana wakachukua mwili wakapeleka nje.
Imumera gambiga bamura bakemukia omubiri bakahira isiko.
Sasa Safira anakuja baadaye,
Bona Safira agacha baadaye.
anafika, anaulizwa, hii ndio pesa tu mlipata?
Akahika. Akabulibwa iga. Iga chino chichimbire bene chiri munyoro.
Ni hizo tu.
Chio bene.
Hata angalau angesema kweli asingekufa.
Hata anakagambira obuhene tagaku.
Lakini kwa sababu walikuwa wamekubaliana, ilibidi akafa.
Gukugire na nyore itabere Yabidi lyakwe.
Wote, nyumba yote ikafanya nini?
Igakwa.
Ikafa.
Inyumba yose igakwa.
Ni hatari kubwa wakati mnaposhirikiana na mke wako hata kutunga uongo.
Iga mbubibi bukogu. Igekage na mugotaini na mukungu wawo kusumancho oborongo.
Ni vizuri mwingine asema hapana, hii unaniambia mama, hapana.
Mbuya hata utebi mukungu arino wonte ni rongo.
Unajua unaweza ukapona.
Oratoruhone.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja uone sasa, wakati Mungu ameweka agano na Adam kabla hawajatenda dhambi,
Ekage nenoku atore ndagano na Adamu batarakoriraga.
Mungu aliwapa bustani
Enoku na bahaye omogunda.
ya Eden waitunze,
Ogo Edeni. Igakori bagorende.
wailime, waifurahie.
Bakagure bagoreme. Baigubuya bogo.
Lakini sasa bado wamekosa kutii,
Iga bada bagire kwigwera.
Mungu anawafukuza.
Enoku akabarugia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walikula tunda, ni swali moja najiuliza, wakati wanakula tunda Mungu alikuwa haoni ama Mungu alikuwa anaona?
Ndabulibuli kage no bali yiri tunda rere Enoku natare koma hausinare koma.
Nyakati za mwisho sinema itatolewa,
Imumera gambi gurusiko na gusokeri sinima nirirusibu.
ndio utaona watu vile walikuwa nakata kona wanaingia sehemu.
Iga naore maha bantu barabare gukengi chikona barasoha hasi.
Picha inaulizwa, hii ni wewe kweli?
Ibicha biburi bwiga uno kweli nyaborebe.
Huwezi kwepa.
Iga tore masai.
Wakati wa kila tunda Mungu anawaona.
Igenkagera bari amako. Enoku ikanyara kuba mahara.
Ndo baadaye Mungu akasikia sauti ya Mungu
Neho Enoku na Adamu akaigua sauti Enoku erabirikiriga Adamu,
ikiita, Adam, uko wapi?
Nihi uri?
Wamejificha.
Kanyora maigunya.
Maana kile walichofanya kina hukumu.
Maana kira bakore Kera bakengeri kina.
Kuikusaidie.
Entariki yao iguturi.
Hata unapotaka kufanya kajambo, kuna kitu kinakwambia, na Paulo Jumapili ulikuwa kanisani, kwanza itakukumbusha.
Iga hara watu nokoreng'ana entariki kuhituke gana Jumapili kanisa waringi.
Ni Samueli wa pili 7 mstari wa 14.
David. Samuel okabiri muhungatiro kararokana.
14. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweka na David agano ama na Daudi.
Enoko aratora na Daudi endagano.
Agano
Endagano
ni kitu kikubwa na kilicho na uzito.
Ni gintu kinene na kina kinoburito.
Mungu anazungumza na David.
Enoko arasumacha na David.
Rudia 14.
Mimi nitakuwa baba yake,
Mimi nitakuwa baba yake,
naye atakuwa mwanangu.
Naye atakuwa mwanangu.
Akitenda maovu nitamwadhibu
Akitenda maovu nitamwadhibu
kwa fimbo ya binadamu
kwa fimbo ya binadamu
na kwa mapigo ya wanadamu.
Na kwa mapigo ya wanadamu.
Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli.
Asante.